Leo tunazungumza ibada inasema neema juu ya neema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neema juu ya neema. Sizungumzii neema, nazungumzia grace upon grace. Neema juu ya neema.
Amen.
Kuna kuwa na neema, alafu kuna mtu ana neema juu ya neema.
Amen.
Sasa hawa watu ni wawili tofauti, though wana neema wote wawili. Unaweza ukawa na fedha lakini ukawa sio tajiri. Haleluya.
Amen.
Unaweza ukawa una mali lakini usiwe ndo tajiri.
Ni kweli.
Fedha ulionao ikakutosha wewe, lakini isitoshe hata kufanya kitu kingine nje na kula na kuvaa. Sasa unaweza ukawa na neema ya kuanza jambo ukakosa neema ya kumaliza jambo. Wengi walikuwa na neema mwanzoni, but that grace was not sufficient for them to finish the race. Neema hiyo haikuwa inatosha wao kumaliza. That's why we can pray. Tunaweza tukakuwekea mkono, Mungu fungua mlango wa fursa, na Mungu akafungua mlango wa fursa maishani mwako. And then unapofika kazini kukakosekana neema kupandishwa cheo, kukakosekana neema kukaa kazini.
Ni kweli.
At the end of the day ukashangaa umefukuzwa kazi. At the end of the day ukashangaa umekosa nguvu ya kuendelea. Kwa nini? Kwa sababu kuna neema inatakiwa iwepo ya kukusaidia kwenye kuendelea, alafu ya kumaliza. Neema ya kwanza ni nzuri, lakini ukiishiaga hapo maisha yako yatakuwaga mwanzoni kila siku. So there is grace of Alpha and there is grace of Omega. Hallelujah. Kuna neema ya kuanza jambo, alafu kuna neema ikusaidie kuweza kuendelea kwenye safari, and then kuna neema ile ya kukusaidia.
Amen. Ndio.
Kuna neema ya kuanza biashara, lakini kuna neema ya kupata faida kwenye biashara. Ni mambo mawili tofauti kabisa.
Amen.
Maanake wako wengi sana wameanza biashara lakini hawajai kuona faida kwenye ile biashara. Kwa nini? Kwa sababu neema walionayo ni ya kuanza tu ile biashara. Kwa hiyo usishangae kuna watu wana neema ya kuolewa lakini hawana neema ya kuishi kwenye raha kwenye ile ndoa. Kuna neema ilikosekana. Na naambia apostle, uliniombea nikaolewa. Sawa, issue sio kuolewa. Issue ulikaa kwenye neno, ulikaa kwenye maombi, ukamwambia Bwana, nipe neema ya kuishi kwenye ndoa kwa furaha, nipe neema ya kutulia kwenye ndoa. So unaweza ukashangilia kuolewa, lakini baada ya miezi miwili mbele ukashangaa ndoa haiko. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo tumekuwa tukifikiria it's very normal, but it's not normal at all. Ni vitu ambavyo vinahitaji seriousness ya kiroho. Ndio maana maarifa ni key namba moja ya mtu kufunguliwa.
Amen.
Ndio maana nasema kwamba ndani mwake hakukuwa na giza lolote.
Amen.
Napozungumza Yesu ni nuru ya ulimwengu, hatumaanishi nuru kama jua tunaloona pale nje. Niliwaambia katika ibada ile niliyokuwa nazungumzia kwa habari ya it was about ilikuwa yes, nazungumza kwa habari ya tabernacle ambayo Musa alikuwa amejenga hema ya kukutania.
Ndio.
Musa alipojenga hema ya kukutania, kuna watu ambao wao katika ile hema the way ilivyo hapa kanisani hapa, haleluya, kulikuwa kuna watu wanajaa ndani ya kanisa mpaka wengine wanakuwa kwenye overflow kule nyuma, wanakaa mpaka kule nje ambako kuna jua.
Amen.
Sasa kuna watu ambao nuru yao ilikuwa inategemea nuru ya jua, kwa sababu walikuwa hawaingii ndani mahali kuna taa. So kule nje walikuwa wanakaa wanapata mwanga, lakini si mwanga wa ndani, walikuwa ni mwanga ambao ni mwanga wa jua. Ni neema namba moja hiyo. Umefika lakini ufiki ndani.
Amen.
Alafu there is this grace, neema nyingine, unaingia ndani unakaa kama ulivyokaa hapa kwenye hema ya kukutania aliyojenga Musa, aliyemjengea Mungu, ambako wana wa Israeli walikuwa wanakutana kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Kuna ambao walikuwa wanafika wanakaa nje, alafu kuna ambao walikuwa wanafika wanakaa ndani ya hema, ambao mwanga wao ulikuwa ni kama mwanga huu. Wengine walikuwa wanawasha mitumaa, mienge ile ya zamani walikuwa wanawasha, au yamkini kulikuwa na majenereta kipindi hicho, I don't know, lakini mwanga wao walikuwa wanategemea mwanga wa ndani, maana yake kuna mwanga ulikuwepo.
Ndio.
Lakini kuna neema ambao ni utukufu mwingine. Wale kuna ambao walikuwa wanaingia the Holy of Holies, mahali patakatifu pa patakatifu. Maana yake ni mahali ambapo si kila mtu alikuwa anaingia, ni mahali ambapo makuhani ndo walikuwa wanaingia kwenye madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
The Holy of Holies, patakatifu patakatifu, ambako kule ndani hapakuwa na mwanga wa mshumaa, hapakuwa na mwanga wa mienge ya kwao, hapakuwa na mwanga wa umeme, hapakuwa na mwanga wa jua, palikuwa na mwanga unaitwa the Shekinah glory. Huo hiyo Shekinah glory yenyewe, huo utukufu wa Mungu wenyewe ndio ulikuwa unashuka, unakuwa ni kama mwanga. So kule ndani hakukuwa na mwanga kabisa, kulikuwa na mwanga ambao Mungu akishuka kwa makuhani ndio taa inawaka, ambayo wao they don't know where it come from, lakini wanajua the Mungu, the grace presence ya Mungu ikija kuna mwanga unawaka. Ndicho ambacho nataka leo utoke kule nje, utoke hapa uingie ndani mahali ambapo wengine hawaingii.
Amen. Amen.
Uwe na neema ambayo sio kila mtu anayo.
Amen. Amen.
Ndio maana katika ulimwengu huu tunatofautiana.
Amen.
Kinachotofautisha sio bidii.
Ni kweli.
Nataka nikwambie wewe, mafanikio ulionayo usitake kunidanganya kwamba una bidii kuliko ambao umewaacha hapo chini. No, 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 madam. No, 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 sir.
Usitake kundanganya kwamba ni kwa sababu umesoma sana ndio maana uko kwenye level ya uchumi ulionayo. Ni uongo unanidanganya. Kuna watu ambao huenda wamesoma kukuzidi wewe, wana elimu, walipata 5.0 GPA kule chuo, ni best student kule chuo kikuu. Ni watu ambao leo hii tukizungumza kwa habari ya bidii walikuwa wanaamka. Unajua wale wapiga msuli wakubwa wa shule wale watoboa ozo, unaosikiaga hizo habari, ushasikiaga shuleni, wale ambao ushapita pita huko shule unaelewa.
Ndio.
Kuna watu ambao wao walikuwa tukienda prepo saa 4, tukirudi saa 6 asubuhi, ukirudi saa 11 wako unawaacha wako, unajiuliza wanakula saa ngapi, unajiuliza wanaenda kuoga saa ngapi, nguo ni zile zile. Yani wao kwenye eneo la elimu wamelivalia njuga. Lakini si kuna ambao tulikuwa hatuko serious sana na shule, lakini neema ilitubeba. Sisemi kwamba usiwe serious, lakini nataka nikwambie effort peke yake, bidii peke yake haitoshi.
Amen.
Lazima tujumlishe hapo na neema tupate matokeo.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Usitake kuniambia kwamba usiweke bidii. Mungu anasema wamtafutao kwa bidii watamuona.
Ndio.
Lakini ukitafuta bidii peke yake, usipojumlisha neema, ndio hapo utakapogundua kwamba unapambana sana lakini hauoni matokeo. Biblia inasema ya kwamba kwenye kitabu kile cha Mhubiri, nafikiri ni Mhubiri 10 kama sio 7 na 7:10, anazungumza hivi, anasema kwamba si nimewaona wakuu wanatembea kwa miguu na watumwa wamepanda farasi. Umeona hiyo kitu? Maanake kuna watu ambao wanapaswa, nimeona watumwa wanapanda farasi, alafu na wakuu wanatembea kwa miguu kama watumwa. Umeona maisha?
Ndio.
Maanake ni mambo mtu amebadilishwa maisha vice versa. Aliyekuwa awe mtumwa amekuwa mkuu, aliyekuwa mkuu amekuwa mtumwa. Ndio maana adui anachekecha maisha yetu kama mtu anapepetavyo ngano. Kwa nini? Kwa sababu hataki ukae kwenye lile eneo ambao unatakiwa kukaa. Kitakachokushikilia kama gundi kwenye position yako ya utajiri is only the grace, madam. It's only the grace, not your effort only.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Gundi ya maisha yako kukushikilia mahali ambapo mara nyingi wanaokaa hapo wanaondoka. Hujaifika kwenye ofisi kila mtu akienda kwenye ile position anakufa. Hujaifika kwenye ofisi kila mtu akikaa kwenye nafasi anaondolewa, anafukuzwa kazi ama mtoto anakufa. Manake hiyo ofisi, hiyo nafasi ni madhabahu. Manake ukiingia kwenye ile ofisi, kwenye ile nafasi ukapandishwa cheo, automatically your wife atakufa ama mtoto wako atakufa, even yourself unaweza kukufa. Lakini kitakachoweza kukufanya usustain kwenye ile eneo. Ndio maana kwenye ofisi kama hiyo kupandishwa cheo is not an issue. Ghafla bin vu unapandishwa cheo, lakini kesho nasikia kuna msiba nyumbani kwa apostle. Kai, nini kimetokea? Kuna madhabahu kwenye ile nafasi. Kwa hiyo sio kila nafasi ni nafasi. Nafasi zingine ni madhabahu. Sio kila kazi ni kazi. Kazi zingine zimekuja kuvuruga ndoa yako. Kazi zingine zimeletwa kwa ajili ya kuvuruga maisha yako moja kwa moja. Ndio maana kuna watu baada ya kupata kazi maisha yao yalivurugika badala ya kujengeka. Kwa nini? Kwa sababu kinachokujenga wewe sio kazi. Kinachokujenga wewe ni neema kwenye ile kazi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Am I talking to someone here? Naongea na mtu hapa.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo nachotaka ni kwamba uondoe kabisa akili yako kwenye akili ya Mungu.
Amen.
Uweke akili ya Mungu kwenye akili yako.
Amen.
Sisi tumeweka akili zetu kwenye neno la Mungu. Badala tulitoe neno la Mungu tuliweke kwenye akili zetu litubadilishe. Ni sisi tunataka tulibadilishe neno la Mungu. Ni sisi tunataka tumuendeshe Mungu. Ni sisi tunataka tumuongoze Mungu. Ni sisi tunataka tumsemeshe Roho Mtakatifu na si yeye atusemeshe sisi. We need to understand the language of God, sir. Tunatakiwa tuelewe lugha ya Mungu. Mungu anatuambia, na wakati mwingine neema inapokuja inakuja kukuumbua kwenye eneo la bidii yako. Na leo nataka mtu mmoja aumbuke leo kwa jina la Yesu.
Ni kweli. Amen.
Eneo la bidii yako uone kwamba not by power, not by strength, not by might, sio kwa nguvu, sio kwa akili, sio kwa elimu.
Yes.
Sijapata kazi kwa sababu na akili.
Ni kweli.
Sijapata kazi kwa sababu my body is very assembled. Sio kwa sababu hauna kitambi kama cha apostle ndio maana umepata kazi. Hapana. Uje na kitu kinachosema apostle, nasimama hapa, Mungu wa madhabahu hii neema yake imenipa kazi. Sitaki uje hapo uniambie apostle, cheti changu kimenipa kazi.
Amen. Amen.
Ukifika mahali cheti kimekupa kazi, I'm telling you, kuna mahali utapata mikwamo. Kuna mahali utashindwa kufika.
Ni kweli. Ni kweli.
Mahali ambapo wengine wamefika, wewe utafikia hapo na utabaki hapo. Lakini neema itaweza kukufikisha pale. Mahali ambapo ukoo wako, mahali ambapo familia nzima wamekwama, neema itamtoa mtu hapo, itampeleka mahali ambapo hajawahi kufika.
Amen. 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 Amen.
Nataka uwe hivi mwanangu, wote walikuwa na neema ya kufanya kazi kwenye biashara yako, kwenye familia yenu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wote walikuwa na neema Hakuna mtu ukichunguza kwenye familia, hakuna mtu ambaye hakika hajawahi kupata ajira, lakini wote wameajiriwa, wote wamefanikiwa, wote walianza biashara, lakini wengi kuna mahali wamefika, level yao ni ya kununua pikipiki. Kwa hiyo mafanikio makubwa kwenye huu ukoo ni pikipiki mtu anayo, ni Sinorai alionayo, ni Boxer alionayo, ni TVS alionayo, ni bajaji alionayo. Ukitazama kwa kuchunguza, hauoni mtu aliyevuka kwenye pikipiki, hauoni mtu aliyevuka kwenye eneo la kununua masofa mawili imetosha. Leo kuna neema ya kuvuka hiyo limitation. There is grace today to cross that border, to cross that boundary, to cross that obstacle, to cross that limitation.
Amen. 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 Amen.
There is grace of God kutoka kwenye ile fullness ya Mungu.
Amen. Amen. Ndio.
Fungua kitabu cha Yohana 1:16. Biblia inasema kuanzia mstari wa 10, anasema wote waliompokea kai aliwapa uwezo.
Amen.
My God, kumbe ukimpokea Yesu uwezo wako unaondolewa, unapewa wa kwake.
Amen. Amen.
Hey!
Amen. Amen.
Hawa watu wamelala wanielewe. Tuanzie mstari wa 12. You know what changes us is not our, sio kile tunachofikiria sisi. Nilikuwa nasikiza ushuhuda wa Filipo nikasema kai, huyu Mungu, wakati mwingine Mungu anakuja kukutia moyo.
Amen.
Kuna kipindi nifika wiki kama mbili zimepita hivi, nikasema hivi ninachokifanya kinafika wapi? Kinafika kwa nani? Kai, Mungu amekuja kunithibitisha kwamba usiende unavyofikiria wewe, nenda unavyofikiria mimi.
Amen.
Wewe unavyowaza sivyo unavyowaza mimi.
Mm.
Wewe umeona watu wawili, kumbe mimi naona watu 100.
Amen. Amen.
Wewe Mungu ni mwamba.
Amen.
Yesu ni mwamba. Mimi nakuhakikishia, unajua ama hujui, unaamini uamini.
Amen.
Mimi niache niamini personally. Kuna ushuhuda unakuja unafikiri umekuja kujenga kanisa, umekuja kunijenga mimi.
Amen. Amen.
Unajua kuna watu wengine wanafikiria kwamba apostle hataki kusikia ule ushuhuda umjenge. Nataka nikwambie kuna watu ambao hapa kwenye ibada hii hakuna mtu ambaye anapitia vita kunizidi. I'm telling you, pamoja jumlisha vita yote unayoipitia kwenye maisha yako, kuna battles za ndani nazozipitia ambazo nikikupa within a second over.
Kweli. Mm.
Wakati naendelea kujiandaa na ibada hii usiku wa manane leo, usiku tu kwenye saa 8 hivi ninaendelea kujiandaa, kuna kasauti kakaniambia hivi, wewe unajiandaa ili nini? Unajua kuna wale maisha unafika mahali kuna vitu vinakusemesha ambavyo hata hujui vimetoka na wapi. Vinakwambia wewe hutoboi, hii ngoma ni ngumu, hata ibada ya kesho ni ngumu sana. Huwezi, ni ngumu, hata upambane. Hivi sauti vinaniambia. Alafu nikasikia sauti ya mwana ananiambia, neema yangu inakutosha.
Amen.
Neema yangu inakutosha.
Amen.
Neema yangu inakutosha.
Amen.
Najiuliza, yeye Mungu, neema, neema. Kwa hiyo wewe unafikiriaga neema jina la mdada. Neema sio jina la mdada. Neema ni uwezo wa kupelekwa mahali ambapo una sifa za kupelekwa.
Amen.
Neema ni uwezo wa Mungu wa kukupa ambacho you are not deserving to have it.
Amen.
That's what we call grace.
Amen. Mm.
Kwa hiyo watu wengi wanasema neema ni zawadi ya Mungu tunapewa ambayo hatustahili. It's not only zawadi. Ni viwango ambavyo unapelekwa ambavyo elimu haiwezi kukupeleka.
Amen.
Neema ni uwezo wa kukupa vitu ambavyo familia yako, ukoo wako, ndugu zako, bosi wako, mwajiri wako hawezi kukupa.
Ndi kweli.
Kwa hiyo leo unaposikia tunapozungumza neema, hatuzungumzi neema mtu, tunazungumza neema power.
Amen.
Neema ni nguvu. Kama unavyopuliza upepo, kuna kitu kama kimekusukuma, there is kama ka compression fulani ka hewa kamekuja.
Mm.
Sasa neema ni compression, kama unavyonaga kwenye piston kuna magari ya diesel yana compress ile diesel, wanaikandamiza, pressure ya diesel inakandamizwa. Wale ambao wamesoma mechanics, pressure ya diesel inakandamizwa na ile piston, the more pressure inaongezeka ndio moto utatokea.
Amen. Amen.
Yani the more pressure inaongezeka, the more pressure inaongezeka kucompress ile diesel, the more inaongezeka. Ikiwa level fulani moto utawaka, gari halitaenda. Kwa hiyo lazima pressure iongezeke ya piston, kuwe na nguvu. Ndio maana piston ikiwa kubwa ama zikiwa nyingi, ndio gari linakuwa na nguvu zaidi, kwa sababu pressure inaongezeka. Kwa hiyo pressure ikiongezeka, ile diesel inakosa mahali pa kukaa, kwa sababu kama diesel ilikuwa na level hii kwenye piston, kadiri piston inabana ile diesel, diesel inakosa sehemu ya kukaa, inakosa sehemu ya kukaa. The way inaendelea kuibana ile diesel, Kosa mahali pa kukaa. Kwa hiyo diesel italazimika kulipuka pu. Ikilipuka inapeleka kwenye chemba ya nguvu. Ile moto inaenda kwenye chemba ile. Ikishaenda kwenye chemba inaleta energy. Gari linaanza kutembea. Come on.
Amen. Amen.
Kuna mahali neema ina compress maisha. Neema inakusukuma, inakusukuma mpaka panakosa nafasi pawe kukaa, uende level nyingine. Kwa hiyo kuna watu ambao watahama level si kwa sababu wamependa.
Amen. Amen. Ndio.
Hautataka kuhama. Neema itakuhamisha wewe.
Amen.
Hey!
Amen. Amen. Amen.
Wewe, kuna watu ambao wanahitaji hii neema ili waweze kucheka, ili waweze kufurahi, waweze kula nyama kwao, waweze kununua hata kitanda.
Amen. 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 Ndio. Ndio.
Bila hii neema utalalia mkeka mpaka unakufa.
Mm.
Nawaambia ukweli kabisa. Kuna neema ya kuwa na chumba cha kupanga, alafu kuna neema ya kununua furnitures.
Kweli.
Unaelewa hapo? Na kuna neema ya kuwa na uwezo wa kulipa bili za nyumba ya kupanga, kulipa renti, kulipa hela ya chakula and everything.
Ni kweli.
Alafu kuna neema ya kuhama kwenye kupanga kuwa na nyumba yako. Sasa leo sijui unataka neema ipi?
Amen.
Umalizane na nyumba yako, kila kitu kiishe kwenye nyumba ya kupanga, au unataka neema hiyo alafu pia iongezeke nyingine ya kukupeleka kwenye eneo lako, ya kukupeleka kwenye nyumba yako.
Amen. Amen. Amen.
Unaweza ukaniuliza, Apostle, mimi maisha yangu sioni na kabisa direction.
Ndio. Ndio.
Sitaki uone direction ili uje useme kuna direction niliona.
Amen. Mm.
Mimi sitaki uone fursa, nataka neema ikuonyeshe fursa.
Mm. Amen. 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 Amen.
Wewe ukiona fursa utajidai hapa, hautakuja kumshuhudia Mungu.
Ni kweli. Ni kweli.
Haitakuwa muujiza tena, haitakuwa na ishara yoyote, itakuwa kawaida, kwa sababu kuna mtu alikupigia simu akakwambia, mheshimiwa, nimesoma vyeti vyako, nimegundua wewe bwana una nani hii.
Mm. Ni kweli.
Sio hivyo. Niliwashawaambiaga ushuhuda huu siku moja, nikawaambia kuna dada mmoja, I mean, yes, kuna dada mmoja alienda mahali kuomba kazi. Alifika kwenye ile kampuni, ameenda amepeleka maombi ya kazi, akamwambia njoo siku nyingine. Alivyokuja siku nyingine, wamesoma CV yake, wakamwambia CV yako ni nzuri, lakini nafasi ya kazi imekwisha, hakuna nafasi ya kazi. Na wote waliopeleka CV anakutana nao wanapita pita. Unajua vidada vikishapata kazi vinapita ofisini kule, vinaenda hey, hey, hey. How are you? How are you? Umekuja leo. Kumbe barua yako haikujibiwa. Mimi siku yake ya pili walinipigia simu nije kazini. Na unakutana na kaka mwingine anapita huko, ameweka mkono mfukoni, anavyotembea. Yuko ofisini tayari. Anakuambia, dadangu unaendeleaje?
Amen.
Salama. Kumbe umekuja leo. Wewe hawakukuita ile siku. Mimi kesho yake nilipopeleka barua siku yetu tumeenda wote. Kesho yake aliniita kazini. Alafu anatokea HR. Ambia, madam, ndio ulinipigia simu jana eh. Okay, hebu onana na secretary hapo. Wanafikiri kwamba mtakaa chini muandike mkataba wa kazi. Secretary anakuambia, alafu anapita namna, anapita namna. Anakuambia, alo mheshimiwa, tumejaribu kutafuta nafasi kwa kutafuta. Alo, inaonekana ni ngumu. Labda ujaribu miezi mitatu ijayo. Wakati anaambiwa maneno hayo kwamba there is no room, hakuna nafasi, hakuna chance ya kupata kazi. Akapita direct mwenye kampuni mwenyewe, akapita. Ambia, hey madam, how are you? Endelea vizuri baba, shikamoo. Marhaba. Unatokea wapi? Mimi natokea Chunya. Chunya, Chunya nimeoa huko bwana. Sikiliza.
Amen.
Nimeoa Chunya huko. Chunya eh. Kwani wewe kwako? Namjua huyo baba bwana. Siku moja alishawahi kunisaidia.
Amen.
Wamekwambia chara iko wapi? Amepita hapa sasa hivi. Sasa hebu mpige simu arudi, arudi. Hebu tafuta nafasi huyu mtu.
Amen.
Alishasema hakuna nafasi.
Mm.
Alishasema nafasi zimejaa. Labda uje miezi mitatu angalau tuone kama kuna kitu kitatokea.
Ni kweli.
Anamwambia HR, tafuta tafuta. Tafuta tafuta.
Amen.
Tafuta tafuta.
Amen.
Anamwambia mheshimiwa hakuna nafasi. Tafuta tafuta.
Amen.
Kwa ajili ya huyu mtu kuna siku moja ndugu yake alinisaidia.
Amen.
Tafuta tafuta.
Amen.
Anamwambia basi ngoja tumpeleke kwenye branch letu liko Kibaha. Wakampeleka sehemu nyingine.
Amen.
Lakini amepata nini?
Kazi. Amen.
Ai.
Amen.
We koma, koma, koma na CV, koma na CV. Usije hapa tukaomba na Mungu aachilie neema. Koma na uwezo ulionao, utabaki na uwezo wao. Ndio maana kwenye magraveyards, kwenye makaburi ndiko kulikojaa hazina nyingi za wasomi. Wasomi wamelala na ndoto zao kule kwenye makaburi. Nawaambia watu wengi wamekufa na ndoto ambazo hazijawahi kutimia.
Ni kweli. Ni kweli.
Watu waliokufa wakiwa na ndoto kubwa ni wengi kuliko watu walio hai wenye ndoto zilizo hai.
Mm. Ni kweli.
Unaona unavyoninunia? Am I your dream? Nakwambia hakuna mtu ambaye hana ndoto za kufanikiwa hapa. Na ukimwambia mheshimiwa kinacho, unajua neema inakuja kulingana value ulionayo mbele za Mungu.
Amen.
Nazungumzia value. What values you? Kinachokupa thamani, Kinachokupa thamani is not how you pray long, sio unavyoomba muda mrefu.
Ndio.
Kinachokupa thamani mbele za Mungu si namna unavyotoa tithe, unavyotoa fungu la kumi, sio namna unavyotoa sadaka. Is how you remain righteous before the Lord.
Amen.
How you maintain your holiness.
Amen. Amen.
Kwa sababu unatoa sadaka, kwa sababu unahudhuria ibadani every time, kwa sababu hiyo wewe unapendeza kanisani, haitakupa value before your God. Kinachokupa value ni how you remain holy before the King of Glory.
Amen.
Kwa hiyo ili ukisha remain holy, ukisha kaa mtakatifu kama alivyo mtakatifu, anaanza yeye mwenyewe Mungu hatazungumza, the element of creation will save you.
Ndio. Amen.
Kwa sababu kuna viumbe ambavyo ili viweze kubao, na miongoni mwa hivyo viumbe ni pesa. Kai.
Amen.
Pesa ni roho, ni spirit.
Ndio.
Na spirit zote, spirit, even demons, Satan himself, spirit zote, baba wa hizo spirit ni Mungu. That's why all powers belongs to Jesus.
Amen. Amen.
Mungu ni baba wa maroho yote, even demonics, kwa sababu hakuna roho yoyote ambaye haijatokana na Mungu.
Amen. Ni kweli.
Zote zilikuwepo, though ziliasi. Haimaanishi kuasi. Ngoja nikwambie, mimi na mtoto, mfano Enoch hapa, akasema we sio babangu, haimaanishi kwamba si atokana na mimi, ila ameamua kuasi.
Amen. Ni kweli.
Kuasi haimaanishi hautokani na mimi.
Ni kweli.
Wangapi wananielewa?
Amen.
Ila kuasi kuna kuondoa kwenye, yani kuna nipunguzia mi wajibu wa kuwajibika kwako.
Ni kweli.
Ndio maana the way you go out of God's glory, unapotoka kwenye uwepo wa Mungu, kwenye sifa za Mungu, ndio unavotoka pia kwenye yale majukumu ya Mungu aliyokuwa anajukumika kwako. Mfano, alikuwa anakupa ulinzi, ulinzi haupo, si kwa sababu haupo kwa Mungu, wewe umeondoka kwenye eneo la ulinzi.
Ni kweli. Ni kweli.
Okay, mfano nikawaambia kaeni hapa, msitoke hapo nje, wako walinzi wa SGA wanatulinda hapa. Haleluya.
Amen.
Kaeni hapa. Wewe ukaamua kutoka, pigwa risasi pale nje, hautakufa kwa sababu hapakuwa na ulinzi.
Ni kweli.
Utakufa kwa sababu ulikosa obedience. Kwa hiyo disobedience imeua ndoto za wengi. Disobedience imeua hatima za wengi. Disobedience imewatenganisha watu na hatima zao. Disobedience imeondoa watu wengi wema kwenye maisha yako, ukabaki na watu wabaya tu wanaokuambia this is good and that is bad, na wanachokuambia ni kibaya ndio cho kizuri kwa Mungu, na wanachokuambia ni kizuri ndio kibaya kwa Mungu. Dunia hii ndivyo ilivyo na watu hao. So usipokuwa na obedience mbele za Mungu utabaki unalia, kumbe haukupaswa kulia. Umetoka kwenye nini? Kwenye springs zinaitwa nini? Anasema out of my belly shall flow rivers. Kwenye ule mto wa baraka wewe ume step out. So kosa sio la Mungu, kosa ni la kwako. Nini cha kutafuta hapa? Kutafuta hapa ni kutafuta uazimie toka ndani ya moyo kama mwana mpotevu urudi kwa baba yako.
Amen. Amen.
Lakini wale waliompokea, sema wale waliompokea,
Wale waliompokea,
wale waliomwamini,
wale waliomwamini, Aliwapa uwezo.
aliwapa uwezo. Can you put it in English, sir? Aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa, wa kufanyika.
Aliwapa
Nasikia hapo anasema kufanyika. Neno kufanyika kuna mchakato.
Amen.
Kubadilisha viazi viwe chips yai kuna mchakato.
Ndio.
Lazima vichongwe, viondolee ile ganda la nje, ni process ya kutengenezwa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Vikishachongwa kuondolewa ganda la nje, ile tabia ya asili, vinakatwa katwa, uvunjwe vunjwe, maana yake ugawanywe gawanywe, visivyo vya Mungu vitoke, vya Mungu vibaki, and then vipite kwenye mafuta. Haleluya.
Amen. Amen.
Uunguzwe. And then vikipita kwenye mafuta viingie vichanganywe na yai, alafu litokee zege unaloliita wewe.
Ndio.
So kuna mpaka uje ukutana chips yai. Ai, kuna mchakato umepita kwenye kile kiasi. Haleluya.
Amen.
Kuna vurugu nyingi hapo. So na wewe ili uweze kuwa the way Mungu anataka, kuna uwezo unapewa wa kimchakato.
Ni kweli. Amen.
Lazima upite kwenye mchakato wa Bwana.
Amen. Amen.
Lazima upite kwenye processing machine ambayo inaitwaga grace, kai, ambayo inaitwaga neema, ambayo inaitwaga Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Hiyo processing machine ukipita hapo inakuprocess to be like him.
Amen. Amen.
Ndio maana neno la Mungu halikuprocess kuwa unavyotaka. The word of God process you to Be like him. Okay, nikisema kama yeye unachanganywa.
Amen.
Neno la Mungu linakuprocess kuwa kama hilo neno.
Amen.
Labda wewe unavuruga. Nasema narudia tena. Neno la Mungu likija kwako halikufanyi unavyotaka, linakufanya ulifanania lile neno.
Ndio.
And God, Mungu ni hilo neno na neno ni Mungu.
Amen.
John 1:1.
Amen.
And read your Bible utaona.
Mm. Amen.
Anasema, but as many as received him, to them he gave the right. Kai. Kumbe huu uwezo hajaweka New King James Version. Kuna version yako umeweka. Ukituwekea New King James Version, anaona he gave them power to become.
Amen.
Kumbe kuna nguvu ya kuwa.
Amen.
Kumbe hauwi unavyotaka wewe kwa nguvu zako za elimu, kwa nguvu za familia yako. There is power to become.
Mm.
Wangapi Biblia yao inasema power to become? Eh? Hauna hiyo version? Okay basi, hata hiyo right. Manake kuna haki unapewa ambayo mwanzo ulikuwa hauna ya kuwa mtoto wa Mungu, na hao ndio walioliamini jina la Bwana.
Amen.
Leo liamini jina la Mungu. There is no grace kama haumwamini Mungu.
Amen.
Ndio maana neema ya kwanza kwenye maisha ya mwanadamu, kuna level za neema, mpaka kuna neema inaitwa grace overflow.
Ni kweli.
Kuna neema ya kwanza ya wokovu, kila mtu anayo. Yaani hiyo ni haki ya kila mtu.
Amen.
Ukimwamini tu Yesu unapewa neema ya wokovu.
Ndio. Amen.
Yaani haijalishi una bidii ama una bidii, uko holy ama unholy, umeshamwamini tu Yesu pale pale mwanzoni. Ni neema ya kwanza wokovu. Neema ya kuokoka, ukishaokoka haimaanishi utaweza kuishi kwenye wokovu kwa neema ile ile. Kuna neema unatakiwa uwe nayo ya kutembea katika utakatifu.
Amen.
Ndio maana watu wengi wanaokoka leo, kesho wanarudi nyuma. Si kwa sababu hakukuwa na neema ya wokovu, ilikuwepo, ila hawalikosa neema ya kuwasaidia kutembea kwenye wokovu.
Ni kweli.
Na hiyo neema ya kuwasaidia kutembea kwenye wokovu inatakiwa iwe ni fundamental knowledge teachings kwenye madhabahu ile ambako ule mtu ameokoka afundishwe.
Amen.
Ndio maana leo ukiamua kuingia kwenye occult, kuingia kwenye uchawi na uraibu wa uganga, hautaanza kupewa mikoba ya kiuganga mpaka umepita kwenye semina za usiku, semina za kutoa tu kafara. Ujaribu utoe, kafara, ulete angalau hata kambuzi basi, ulete kambuzi uchinje, wanywe damu. Kesho yake ulete katoto kadogo, kesho yake uharibu mimba fulani, kesho yake uharibu familia nzima. Hapo sasa wanakupa nyota saba, unakaa sasa wewe unakuwa ni mkuu. Ukuu wao hautokani na wewe kusema nimekuwa mganga. Ukuu wao unatokana na wewe the way ulivyojizatiti na ukawa uko ready to do anything for huo uganga.
Mm. Ni kweli.
Ndio maana hata waganga pia kuna ambao ukisikia mganga fulani anakuja, waganga wote wanabao. Kwa sababu anayekuja sio kwa sababu yeye ndio shetani, ni wakala aliyejisubmit kwa shetani more kwa uaminifu wote.
Ni kweli.
Kwa hiyo kwa Mungu anatupa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Hauna uwezo wa kuwa mwana wa Mungu. You don't have that right. Unapewa baada ya kuliamini jina la Yesu.
Amen. Amen.
Halo?
Hello.
Nena mstari wa 13 quickly. Wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Manake huyo mtu tunapomzungumza mtu ambaye ameokoka, kuokoka tunazungumza mchakato kama ambavyo mtoto anazaliwa. Baba na mama mnaelewa, turuke hicho kipande, wana mtoto mimba, baada ya hapo mama anazaa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kama kuna mchakato huo wa kumpata mtoto, manake pia kuna mchakato wa kumpata mtoto wa kiroho. Mtoto wa kiroho hapatikani kwa mapenzi ya baba na mama. Mtoto wa kiroho hapatikani pale baba anasema tunataka mtoto sasa hivi. Mtoto wa kiroho anapatikana pale yeye huyo mtoto ataamini jina la Yesu.
Amen.
Alafu akishaamini sasa hatazaliwa kwa sababu ameamua. Ndio maana amesema Mungu, wale waliompokea, Mungu ndiye aliyewaongoza wampokee yeye. Maana hakuna mtu anaweza akaokoka kwa kuamua kuokoka.
Mm. Ni kweli.
Unaokoka kwa kuvutwa na neema ya Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Usiniambie mimi namjua Yesu sana ndio maana nimeokoka. Wewe ni muongo.
Mm.
Wewe ni muongo. Wewe ni muongo. Ndio maana kuna wewe utaokoka leo, alafu kuna mwingine ataokoka mwaka 2020 na 30 atakuwa mtumishi bora kuliko uliokoka leo. Kwa usijifanye kwamba kwa sababu umeshakaa kanisani muda mrefu utakuwa ni bora sana.
Ni kweli.
Kinachokufanya kuwa bora nishakwambiaga ni obedience. Utii.
Amen. Amen.
Halo?
Hello.
Nenda mstari unaofuata. 14.
Verse yangu mimi key verse ni 16 na 17. Anasema naye neno alifanyika mwili ambaye ni Yesu, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Amen.
Amejaa neema, amejaa nini?
Neema.
Kinachonifurahisha ni kwamba Yesu alikuja amejaa neema, alafu akakaa kwetu. So hiyo neema iliyosukwasukwa, overflow. Unajua neno amejaa.
Mm.
Haleluya. Unaweza kukaa kwa Kiingereza amejaa.
Amen.
Unajua Kiswahili kinatudanganya sana. Unajua hii ni version ya mbali sana. Hii Biblia hii ilivyoandikwa, kuna version zime matoleo zaidi hata ya 100 yameshatolewa. Kadiri unatohoa, kadiri unatohoa ndo unazidi kupoteza maana. Uongo kweli?
Ni kweli.
Okay, nikisema sasa hivi kanisa hili tulioko hapa niseme sema Yesu anakupenda, mpaka watu wote wamalizike waseme neno hilo, kuna mmoja atakuwa ameshaharibu kidogo.
Ni kweli. Ni kweli.
Mpaka tumalize kuna mmoja ameshaharibu kidogo. Kwa hiyo hii Biblia usipokuwa na roho akakupa ile first version ya mwanzo, unaweza ukakaa na hapa na ukashangaa. Ndio maana tunajaribu kuangalia mpaka na Kiingereza kinazungumza nini ili tupate ni nini Mungu alikuwa anamaanisha. Anasema and the word became flesh and dwelt among us and we beheld his glory. The glory of his the only begotten of the Father, full of grace. Hallelujah.
Amen.
Ukisema amejaa ni tofauti. Kuna ile full. Hallelujah.
Amen.
Neno full, unaweza ukawa umejaa lakini hautoshi.
Mm.
Maji hayo yamejaa lakini kuna mtu akinywa hayamtoshi. Uongo kweli?
Ni kweli. Ni kweli.
Unanielewa sasa?
Amen.
Lakini akiwa full manake you drink a lot as much as you can drink.
Mm. Mm.
Unanielewa sasa?
Amen.
Sasa Yesu alikuja full of grace.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Huenda alikuwa amejaa, angejaa neema ingekuwa kwa Waisraeli tu, Wayahudi. Lakini alikuwa full of grace even to us ambao wa Yunani from Rombo.
Amen. Amen. Amen.
Imagine Mrombo kama mimi niokoka. Nyinyi mnachukua ni kitu kidogo. Nyinyi mnachukulia kitu kidogo sana Mrombo kuokoka. Nyinyi hamjaijua hakuna asili yoyote ya ulokole kule Rombo. Nawaambieni ukweli kabisa. Yaani kama tulivyoonekana sisi Warombo tulionekana katika ulimwengu wa roho. Bwana akasema niwahurumie, akatupelekea. Mimi nawaambia Mrombo kuokoka ni ngumu mno. Misingi yetu ya utamaduni wa okay, tuseme Mchaga kabisa. Misingi yetu sisi ya udini, misingi ya matambiko, ai, imesheheni na imejaa. Mstari wa 15. Anasema, rudi kwenye ile 2:2. Anasema hivi, Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye aliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Mstari wa 16, my key point. Anazungumza anasema hivi, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea neema juu ya neema.
Amen.
GRACE UPON GRACE. Na hapa ndipo umetoka neno langu la siku.
Amen. Amen.
Leo tunapokea neema juu ya neema kutoka kwenye utimilifu wa Mungu.
Amen. Amen.
Kuna wimbo unasema neema ya Mungu ni kubwa mno, neema ya Mungu. Ndio
Isha roho yangu
unasikia hapo?
mina kusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu.
Kai na yeah. Haleluya. Kwa hiyo tunapokea neema juu ya neema.
Amen.
Nena mstari wa 17 sana. Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Na hapa ndipo tunapopahitaji. Musa alipokuja alitoa sheria za namna ya kuishi.
Ndio.
Sheria usizini, sheria usiseme uongo, sheria usitamani mwanamke ambaye si mke wako, sheria ya kwamba usiibe, sheria ya kwamba usimshuhudie mwingine uongo, fanya si kitu gani. Kulikuwa na sheria 10 nafikiri, si ndio? Ziko amri 10 za Mungu zile pale.
Ndio. Ndio.
Ziko nyingi tu, ziko nyingi hizo 10. Lakini Yesu hakuja kwa ajili ya kuinitiate na kuziendeleza sheria. Yesu alikuja kwa ajili ya kutuletea neema above sheria.
Amen.
Neema ambayo inazidi sheria.
Amen.
Wanadamu walipoletewa sheria ndio walizidi kukosea.
Ni kweli.
Wako wanazombo walisema sheria ziliwekwa ili zivunjwe.
Neema ilikuja ili iweze kuleta utimilifu mahali ambapo umepungua, si ndio?
Amen. Amen. Ni kweli.
Yes. Neema ilikuja ikuletee utimilifu mahali ambapo wewe ulipungua. Ndio maana anasema kwenye Wakolosai 2:9, anasema maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili, na ninyi mmetimilika katika yeye. Tunatimilika, tunakuwa, maana ndani yake Kristo katika binadamu wake umo ukamilifu wote wa Mungu. Ndivyo utakavyokuwa kwako siku ya leo.
Amen.
Ndani yako kutakuwa na utimilifu wote wa Mungu. Manake utimilifu, fullness, utakuwa kama ambavyo Mungu yupo. Utoshelevu, eneo la fedha, eneo la uchumi. Kwa nini nazungumza sana uchumi na fedha? Kwa sababu ni eneo ambalo Biblia inasema fedha, inasema fedha ni jawabu mambo yote.
Jawabu la mambo yote.
Fedha ni jawabu
La mambo yote.
Kwa hiyo ili uwe na majawabu ya mengi lazima awe na fedha. Wanasema wanakwambia hivi, fedha sio kila kitu, lakini kabla hujaongoa ujinga hakikisha una nini?
Una Yesu.
Sio Yesu, hela kaka. Wako wengi anointed. Hallelujah.
Amen.
Wako wengi wana Yesu bro, hawana hata mia, wanatembelea viatu vya hovyo, maisha yao ni broke. Na wamejaa Yesu, wakikaa hapa watu wanapona, but hana hata 10. Kuna neema hiyo, lakini kuna neema ya kuishi kwenye utajiri kama mwana wa Mungu, kama mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Mimi naomba neema ya kutumika na neema ya kuwa na hela.
Amen. Amen.
Serious nakwambia. Kuna kipindi Mungu, acha niseme hii. Wewe endelea kuelewa unavyoelewa wewe.
Amen.
Haleluya. Acha nizungumze ninachotaka.
Amen.
Kuna kipindi
Amen. Ndio.
sitafika nyumbani niingie hivi mpaka nimefika chumbani. Lazima nikae mahali nipande vyu ndio nifike chumbani.
Amen. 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 Amen.
Hata usipopiga makofi ni mimi. Haleluya.
Amen.
Nitaenda chumbani kwa lift.
Amen.
Wewe wakati umerukia mlangoni, umefika chumbani. Nayo ni neema kwa hata na hicho chumba. Haleluya.
Amen. Amen.
Lakini kuna neema iliyojaa ambayo lazima ukae hivi. Pia unabonyeza namba 2 ndio ufike chumbani.
Amen.
Yaani mgeni akija wewe unamuona far away ndo kabla hajafika hata getini. Lakini wewe mpaka urudi kuna neema ya kufika mahali ambapo hujawahi kufika.
Amen.
Unaona hiyo neema? Mimi ndo naitafuta hiyo neema leo. Neema ya kumiliki ambavyo sio ukoo wangu, kijiji changu hakijaimiliki.
Amen. Amen.
Hiyo ndo neema naitaka. Sijui wewe unataka neema ya kufanya nini leo. Najua najaribu kukuexcite kwa neno la Mungu, angalau ugundue kwamba there are a lot you need kama mwana wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Sitaki watumishi wa maskini mimi hapa. Wewe nielewe utakavyonielewa. Sitaki mtu maskini.
Amen.
Na uchukio umaskini kwa ukomo wa chuki. Umaskini umetudhalilisha sana.
Ni kweli.
Umaskini umetuaibisha mno. Umaskini umetufanya tuongee vitu ambavyo hatukupaswa kuongea.
Ni kweli.
Umaskini umetuendesha kwenye uongo sana. Kweli uongo?
Ni kweli.
Umaskini umetufanya tukachukua vya watu ambavyo sio vya kwetu.
Ni kweli.
Umaskini, I hate this spirit. Na uchukio umaskini, jumlisha magonjwa. Haya mambo mawili nayachukia kwa ukomo wa chuki.
Amen.
Halafu na uchukio umaskini wa fikra kabla ya umaskini, kwa sababu umaskini wa fikra ndio unaoleta paka umaskini wa nje.
Ni kweli.
Yaani ukisha kuwa maskini, ndio maana niliwaambia, ngoja niwaambie hichi kitu hata kama kiko nje ya mada yetu. Ngoja niwaambie katika vitu ambavyo mimi nawaambiaga wanadamu siku zote na nitazidi kuambia mpaka naingia kaburini, ni kwamba hauwezi ukashika fedha kubwa kuliko value ulionayo.
Ni kweli.
Yaani kiwango chako cha fedha ulichonacho ndo kiwango cha value ulionayo. I'm telling you. Kwa sababu your value ndio itakaye attract.
Amen.
Nazungumzia value ya maarifa mheshimiwa. Unajua wewe unazungumzia value, unamaanisha the way you appear, the way you umeglow sura yako.
Amen.
Namaanisha the power you have about concerning knowledge, understanding and wisdom about money. Ndio kiwango cha fedha utakachokuwa nacho.
Amen.
Hekima ya fedha ulionayo ndio ukubwa wa fedha ulionayo. Kwa sababu kuna nguvu ya kutafuta pesa na kuna nguvu ya kumultiply ulichokipata.
Amen. Ni kweli.
Ni hekima hii.
Amen.
That's why wisdom is the spirit. Read your Bible. Kitabu cha Isaya Anasema nalo litatokea chipuko katika chipukizi la Daudi. Isaya ngapi ngapi? I think 11:7, 11:2, si ndio?
11. Ndio.
Yes. 7 11, yes.
11.
Isaya 11:2. Kutatokea chipukizi katika kisiki cha Yese, tawi litachipuka mizizini mwake. Anasema mstari wa pili, anasema hivi, roho ya Mwenyezi Mungu, roho ya Bwana itakaa juu yake. Number 1, Roho Mtakatifu huyo.
Ndio.
Number 2, roho ya hekima. You see the spirit of wisdom. Wisdom ni roho, hekima ni roho.
Amen.
Ikikaa ndani mwako inakupa nguvu ya kudecide wisely, inakupa uwezo wa kuchagua kwa usahihi.
Amen.
Hiyo roho ndo inakuja, kwa sababu watu wengi wana maarifa ila wamekosa uwezo wa kuyachanua maarifa yalete matokeo.
Ni kweli.
Unajua kwamba nikifanya biashara ya matunda nitapata faida, lakini namna ya kuanza, namna ya kufanya hujui, kwa sababu you lack knowledge, you lack wisdom. Knowledge you have, but wisdom is ultimate. Yani wisdom, ndo maana wameandika onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, na walioandika ndo hao wamekufa pia kwa magonjwa ya kuvuta sigara.
Ni kweli.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo hekima ndo kila kitu. Nilikuwa nataka nikuonyeshe kwamba hekima ni roho.
Amen.
So ukishakosa hekima ya fedha, umeshakosa fedha. Ukikosa uwezo wa kuwa na financial management kwenye maisha yako, hata ukipata shilingi 10 huwezi kuimanage ile shilingi 10 ikatengeneza. Ndio maana kuna wale waliopewa talanta moja, wengine 5, wengine 10. Wale waliopewa nyingi walipewa si kwa sababu walipendelewa, walipewa. Yesu hakuangalia ama aliyetoa talanta hakuangalia sura, hakuangalia chochote kingine, aliangalia uwezo wa mtu alionao. Ndio maana hata Mungu akitaka kukubariki anaangalia how much you know him, na mnamuelewa, unamjua kwa kiwango gani.
Amen.
Ndio maana kuna baraka nyingine ikija kwako leo na kutoka kwa Yesu, ikija ukiipata, kuna watu walibarikiwa wakamwacha Mungu, kuna watu waliinuliwa wakamsahau aliowainua.
Ni kweli. Ni kweli.
Kuna watu wengi, tuachana wanadamu, wanadamu wengi wametusahau baada ya kuwasaidia, wanadamu wengi wamekusahau baada ya kuwasaidia, na wengi wamekugeuka vibaya mno. Lakini Mungu anachokitaka ili akubariki, namba moja, lazima uonyeshe kwamba uko vizuri kwenye la kumfahamu, kwa sababu ukishamjua baraka ikija haikuondoi.
Amen.
Ndio maana watu wengi baraka ni kitanzi kwenye maisha yao. So God ili aweze kukuacha kanisani, aweze kukuacha uendelee kumwabudu, atakuondolea kipato chenye uwezo wa kurule akili yako. Ndio maana akili yako ikisha kuwa na hekima kubwa, hata kama ije milioni 1 hautaweweseka. Ndio maana kuna mtu kama labda Alex hapa, nikampa milioni 10, Jumapili atakwambia niko Dubai, Jumapili atakwambia niko Katoro. Hey, ameenda si wapi? Kwa nini anasafiri? Kwa sababu ana pesa. Why pesa? Pesa imekuja kwa mtu ambaye hana uwezo wa kuimanage, hana uwezo wa kuituma, hana uwezo wa kuiamrisha. Fedha ndio inamwamrisha. That's why we call it the mammon spirit. Roho ya fedha inamuendesha mtu according inachotaka wao, kwa sababu fedha ina tabia kukwambia nguo uliyovaa imechakaa, ina tabia kukwambia dagaa zinaumiza tumbo, ina tabia kukwambia mboga za majani kwa wale walioandikiwa na daktari, ina tabia kukwambia kuku ndo kila kitu unachokitaka kwenye maisha yako.
Amen.
Fedha ina sentence, fedha ina fedha, fedha ina sauti. Ndio maana kuna watu wakiwa na fedha utawasahau kwenye eneo la kunyenyekea kwa baadhi ya mambo ambayo walikuwa nyenyekevu kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hauhitaji tu pesa. Watu wengi walikuwa na pesa, lakini pesa peke yake haikuwatosha. Pesa jumlisha hekima jumlisha neema. Ndio maana hata kama unafanya kazi mahali, kama hauna neema utalipwa mshahara wa milioni 1.
Amen.
Kama hauna neema ya Mungu, ule mshahara utakuja na bado utalipa madeni, bado utatibu magonjwa, bado utakusumbua, utakupeleka kwenye ulevi, kwenye kila aina ya dhambi, kwa sababu ile fedha haikupata hekima ya kuimultiply.
Ni kweli.
Ule mshahara haukukusaidia, ulikuharibu. Kwa hiyo ili Mungu akusaidie, wakati mwingine hako kaneema anakaondoa.
Ni kweli.
Anasema angalieni msipungukie neema ya Mungu. Kwa nini anasema hivyo?
Ndio.
Kwa sababu kuna wakati neema ilikuja nyingi, ukavuruga ukavuruga ukavuruga, maana ghafla binivu neema ile Mungu akaishusha kidogo. Ilikuwa 60% akaifikisha 20%, ambayo ndicho alichofanya Mfalme Suleiman. Akasema, e Mungu, naomba unibariki kwa baraka ambayo itanifanya mimi niendelee kukuabudu wewe.
Amen. Amen.
Kumbe kuna baraka ikija kwako, ikikosa hekima inakuvuruga kabisa kwenye uwepo wa Mungu.
Ni kweli.
Muulizeni Ahabu mfalme wa Israeli. Baraka ilikuja ya mke Yezebeli. Muulize Yezebeli, alimgeuza kichwa chini miguu juu. Muulizeni Sulemani, alikuwa na hekima kubwa na maarifa ya Mungu.
Si ni Mungu alimpa hekima na maarifa, si ndio?
Ni kweli.
Lakini kilichotokea, hekima ileta wanawake wengi maishani mwake, wanawake 700 masuria, wanawake 300 wake. Jumlisha hapo ni 1000. Mwaka na siku 365. Jumlisha 0.5. Haya, okay, na robo. Twende jumlisha mara mbili inakuja ngapi? 65, 130, 600, 730. Maana yake siku, miezi, miaka miwili yuko kwa mke huyu, kesho kwa mke huyu. Ndani ya miaka miwili bado siku 200 kama na 70 hajafika kwa wake wengine. 2 years hajai kurudi kwa mke wa kwanza. Si wanapiana hesabu, wanafanya zamu Waislamu. Zamu yao, zamu yao, zamu yao. Na wao walikuwa na zamu kwa Suleiman. Kitabu cha Suleiman kina watu 1000 ambao ni wanawake. Fikiria Suleiman atafanya vikao vya kifalme saa ngapi? Leo uko kwa mke mdogo, kesho kutwa kwa yule, kesho kutwa kwa yule. Wewe utakaa na mawaziri wa baraza lako la kifalme saa ngapi? Utasikia sauti ya Mungu saa ngapi? Utaomba saa ngapi? Kwa hiyo moyo wa Suleiman ukavurugwa. Ndio maana akafika mahali akasema kwamba mambo yote chini ya jua ni nini?
Batili.
Sio batili. Suleiman, usichanganye. Wewe ndio ulivuruga. Ubatili. Hata pesa ni batili, kazi ni batili, sio batili. Namna ya wewe ulivyochukua yale mambo ndio anageuza mambo kuwa batili. Mimi sikwambii mambo yote chini ya jua ni batili, sio batili. Ni namna ambavyo wewe unamjua Mungu na kuendesha yale mambo.
Ni kweli, ni kweli. Amen.
Ila yeye alikuwa sahihi kwa sababu yote aliyokuwa nayo yalikuwa batili. Yeye alisema mambo yote chini ya jua.
Ni batili.
Wewe kujenga nyumba ni batili.
Hapana.
Ni namna ambavyo wewe utakavyokuwa unamuelewa Mungu kwa habari ya kumanage baraka anazokupa. Ndio maana usigeukie baraka, mgeukie mwenye baraka.
Amen. Amen.
Usiabudu baraka, ya muabudu aliyekubariki.
Amen.
Ukishafika hapo anafanya vitu vyake kuwa baraka, sio ubatili tena, vinageuka kuwa baraka. So hapa kinachohitajika sio tu mtu kuja kanisani kuwekewa mkono, ni elimu ya namna ya kutunza alivyopewa na Bwana.
Amen. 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 Amen.
Ndio maana when the season of God come, majira ya Mungu yakija, yakikukuta hauko sawa, yakiondoka, kama wewe majira ya Mungu akukujilia, Mungu anakubariki baraka, anakuja masika hii ya 2026, akija kwako 2026 anakupa baraka ambayo atakutana wewe miaka miwili. So after 2 years anakuja tena, anakuja kufanya kitu inaitwa maongezeko. Anakuja tena majira ya maongezeko. Sasa wewe kwenye majira hayo Mungu anakupa grace ya kutembea 2 years ukiwa kwenye fullness, una kila kitu unachotaka. So akitaka kukupandisha cheo anakupitia kwenye another season, anakujia tena majira ya kujiliwa na Mungu. Sasa ukimisa hayo majira kwa sababu yoyote ile, utabidi usubiri tena next 2 years ili uweze kujua, na hapo anaweza asirudi kwa sababu kuna kiburi kiliinuka ndani yako.
Amen.
So we need quality repentance for us to come back to our maker,
Amen.
ili yeye aweze kutuinua tena, aweze kutufanikisha tena.
Amen.
Ndio maana kuna watu ambao mpaka leo watalia nibariki, hawatakaa wabarikiwe. Sio kama na walaani.
Ni kweli.
Ili wabarikiwe, I'm telling you, ili wabarikiwe haitahitajika bidii ya maombi, haitahitajika bidii ya kutoa sadaka. Ili wabarikiwe, only grace and mercy.
Amen.
Neema na rehema. Do you know what is mercy?
Amen.
Mercy is the power of God ambayo ina prevail over judgment. Kuna adhabu na hukumu ambayo unaistahili kwa sababu ya kosa ulilofanya, ambalo kabisa kesho natakiwa kutundikwa ufe, lakini kuna grace, kuna neema na kuna rehema zinaachiliwa. Unapewa kuishi mahali ambapo ulipewa, unatakiwa kuuawa. Ndicho Yesu alikuja kutufanya sisi. Yesu hakuja tu na neema peke yake, alikuja pia na mkono huu amebeba neema, mkono huu amebeba rehema. Kwa sababu angebeba neema peke yake, neema haiondoi dhambi.
Ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Narudia tena, neema haiondoi dhambi.
Ndio.
Wako watu wana neema kubarikiwa ila ni waovu mbaya. Ni uongo kweli?
Ni kweli.
Neema ni kupewa. Ndio maana neema ni kupewa uwezo ambao hauna. Muulizeni mtu anaitwaga Paulo, alimwambia, Mungu, ondoa udhaifu huu nilionao. Can you go there? Niondolee udhaifu huu nilionao. Twende kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 12. Anasema nitajivuna basi ingawa si haifai, lakini sasa nitasema juu ya maono na ufunuo alionijalia Bwana. Nenda mbele haraka kidogo mpaka mstari wa 12. Namjua mtu mmoja Mkristo, nenda mbele zaidi ya hapo, nataka hiyo habari. Can you go there? Sikia hapa, anasema na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nilipewa mwiba katika mwili wangu. Nisikilize hapo.
Paulo anazungumza maneno ambayo yananishangaza sana. Wengi wanajua huu mstari. Anasema hivi, kuna neema, kuna uwezo alikuwa nao Paulo wa mafunuo. Akikufundisha unaelewa. Akisema habari za Yesu unasikia wow. Akizungumza habari fulani unasikia wow. Akikuelekeza jambo linaelekezeka, yani unaelewa.
Amen.
Anasema kwa wingi wa mafunuo ambao nilipewa, na hayo nilipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani ili anipige. Unasikia hapo? Sio Mungu alimpiga, kuna mjumbe ambaye kwa lugha nyingine wakala.
Ndio.
Wakala anaweza kawa ugonjwa, anaweza kawa kitu fulani kilichokuwa kinamsumbua. Kuna mjumbe ambao ni wakala wa shetani, alimwekea Paulo udhaifu fulani ambao udhaifu huo ukamsumbua sana. Anasema huo udhaifu nilipewa ili nisije nikajivuna kupita kiasi. Maana yake tayari Paulo ni mkubwa, is a great man of God, ni mtumishi mkubwa. Akisimama hapa akiongea, unaweza ukasimama ukagusa miguu yake ukasema wow, what a man of God, what a wonderful wisdom. Kai, unajiuliza baba, ni nini hiki mtu anasema? Mbona mtumishi wa Mungu sasa hivi ameinuka sana, anajua, anaelewa, akizungumza jambo analifunua. Alipewa mafunuo ya ufalme wa Mungu, alipewa siri za Mungu, alielewa kwenye eneo la kuprofesai. Akitabiri ni correct, akitangaza vinakuwa, akizungumza uponyaji vinakuwa uponyaji, akiachilia baraka, baraka inakuwa na wewe, akitamka jambo hatarudia.
Amen. Amen.
The next time you come back with the testimony. Kai, mtu anajiuliza anasema, lo, kwa wingi wa hiyo neema niliyokuwa nayo Mungu alimtuma mjumbe wa Ibilisi ili aweke mwiba kwenye mwili wangu, udhaifu. Alipopata ule udhaifu anasema mstari wa 7, mstari wa 8 anasema hivi, kwa ajili ya kitu hicho nilimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Maana yake huenda alishafunga, Baba ondoa ulevi, Baba ondoa hiki, Baba ondoa hiki. Sijui ni udhaifu gani, lakini yeye Mungu anajua ni udhaifu gani ambao Paulo alichomwa mwiba. Unaposikia neno mwiba ni kitu chenye kukutesa. Mwiba ni kitu ambacho kinakuondolea comfortability. Kwa hiyo yeye akawa hayuko comfortable. Though mambo ya Mungu yanaendelea vizuri kabisa, though kila kitu kiko sawa, lakini hapa anahitaji Mungu aingilie kati kwenye ule udhaifu. Lakini Mungu hakuondoa udhaifu. Ndio nilikuwa nataka nikwambie, neema haiondoe udhaifu. Neema inakuempower.
Amen.
Grace empower.
Amen.
Grace empower somebody. Oh.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wangapi tuko pamoja?
Amen.
Anasema hivi, nilimsihi Bwana mara tatu kuhusu jambo hili ili linitoke. Lakini Mungu akasema ni mstari wa 9. Mungu akasema kitu gani? Lakini akaniambia neema yangu inatosha kwa ajili yako. Mwanangu, neema inatosha leo.
Amen.
Unahitaji neema.
Amen.
Neema haiondoi vita, inakupa neema kupita kwenye vita.
Amen.
Inakupa nguvu ya kushinda vita.
Amen.
Neema haikutoa porini. Neema haikumtoa. Daudi alikuwa ni mtu aliyependwa na Mungu, mkamilifu, mwelekevu. Ayubu alikuwa mwelekevu, mcha Mungu, lakini Mungu hakuondoa vita kwenye maisha yake.
Ni kweli.
Neema haiji kukuondoa kwenye vita. Neema inakuja kukupa nguvu ili unapopita kwenye hiyo vita upite salama na uvuke umalize salama.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Alifika mahali poa, anasema hivi, uko mlango mkubwa mpana uko wazi mbele yangu, lakini wanipingao ni wengi. Hata yeye pia alikuwa na vita. Kwa nini wewe ndo unajiona kwamba una vita peke yake? Kwa nini unajionaga kama wewe ndo una changamoto peke yake? Wewe una changamoto kuliko Daudi, una changamoto kuliko wakina Musa walizozipitia. Nataka nikwambie, neema iliyomtoa Musa kwa Farao sio neema iliyomfanya akatembea. I mean, neema iliyompeleka Musa akaishi kwa mtoto wa Farao, yule binti Farao. Come on, can I talk to you?
Yes.
Kuna neema iliyokuwa na maisha ya Musa. Mamaye Musa akatengeneza kisafina. That's grace.
Ndio.
Ikatengeneza kisafina, akakitupa kwenye mto, kakaelea, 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 kanasukumwa na upepo, upepo wa neema, kanaelekea mahali ambako mwanao binti Farao anaoga. Kwa nini kielekea hapo kisiende kwa wavuvi wengine huko ambao labda walikuwa Wamidiani wa Amalek? Kakaenda kwa binti Farao. Kuna kakitu kalisogeza. Usifikirie yule mtu unaelekea kwa binti Farao.
Amen.
Binti Farao ni kaka, kama kaufuga kaka kuoga.
Ni kweli.
Lakini mbona kaka kale kakaelekea pale? Na wao wakachungulia waone, kwa sababu hata wao hawakuwa mtoto mdogo wake Miriam hakuwa na uhakika kama katafika. Kwa hiyo yeye akabaki mahali anachungulia kale kasafina kanafika. Maana yake hata wao hawakuwa wanajua kama katafika. Lakini kuna kaupupwe kanani kanini ka upepo kaneema kakasukuma kale kanani kakafika kwa ule binti, wakakachukua wakamtafuta mtu wa kumnyonyesha Musa. Na walipokuwa wanatafuta mtu wa kumnyonyesha Musa, wakakutana, wakaja wakamlipa mamaye Musa. Kai!
Amen. Amen. Amen.
Ah, wewe unazungumza nini kwa habari ya neema?
Amen.
Mama amemtupa mtoto ili asife. Wakamwokota watu wanaoua watoto. Wakatafuta na mama wamlipe amnyonyeshe mtoto. Walipokuwa na saka wa kumnyonyesha, wakakutana pia na mama yake aliyemtupa mtoto ndio amnyonyeshe. Kwa hiyo akamnyonyesha mwanae huku analipwa.
Amen.
Hey.
Amen.
Neema ya Mungu ikulocate mwanangu.
Amen.
May the grace of God locate you.
Amen. Amen.
Yaani anamnyonyesha mwanae huku analipwa.
Amen.
Angekaa naye angeuawa yeye na Musa angeuawa. Lakini Mungu akamwambia throw him away and then I will bring him back to you kwa namna ambayo wewe hujui. Kwa hiyo mamaye Musa hakujua kama Musa atakuja kusimama na hakumpa jina, maana yake hakuwa na namna angeweza muona mwanae tena. So that's why yule mwanamke hakumpa jina Musa. Musa alipewa na binti Farao kwa maana alimpata kwenye maji. So mamaye Musa hakuona kama ni kitu cha kuishi tena.
Amen.
Alishamkatia tamaa. Alishaona haiwezekani. Alishaona it's very impossible for Moses to rise again. It's very impossible for Moses to live again. Akaona ngoja nimtupe kwenye maji. Unajua kilichotupwa kwenye maji kimetelekezwa, kimeachwa huko, kimeharibiwa, kimeonekana hakiwezekani tena. But in impossibilities there is possibilities of God.
Amen.
Katika haiwezekani ya wanadamu kuna uwezekano wa Mungu.
Amen.
Katika kushindwa kwa wanadamu kuna ushindi wa Mungu.
Amen.
Katika ripoti ya watu utakufa, kuna ripoti ya uhai itainuka.
Amen.
Oh, may the grace of God locate you.
Amen.
Amina yako ina maana kubwa mbele za Bwana. Come on, come on, come on.
Amen.
Arise and shine.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kai. Wewe unaonaje hiyo? Ametupa mtoto.
Ndio.
And then mtoto akaokotwa na adui. Adui akaamua kumlea. Adui akaamua kutoa fedha yake benki amlipe mama amnyonyeshe mtoto, and then mama atakayemnyonyesha mtoto ni mama yake na ule mtoto.
Amen.
Na wao hawakujua. Kwa hiyo kuna namna mama alikuwa anamnyonyesha akijua, mwanangu tulia.
Amen.
Mwanangu tulia. Wao mnajua nimelipwa, but mimi namnyonyesha mwanangu.
Amen.
Namnyonyesha mwanangu.
Amen.
Kwa hiyo akaendelea kumnenea. Yamkini kuna maeneo alifika Musa kwa sababu mamaye alikuwa anamnenea. Maana akamnenea. Mungu hakuruhusu anyonyeshwe na mama mwingine. Yamkini angekuwa anatandika nyonya mjinga we, mama yako hata simjui. Lakini hapa akaletewa mamaye mwenyewe.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ai, unajua si cha kwako hakiumi sana. Cha kwako ndo kinauma, unakilea vizuri.
Kweli.
Hata kama awe mtoto wako hana nywele hapa, utampenda hivyo hivyo.
Amen.
Wa mwingine utawasukuma huko. Huyu akapewa mwanae pekee. Sasa nataka nikwambie hivi, neema iliyomfanya Musa akachukuliwa na mtoto na binti Farao sio neema ambayo Musa alihitaji. Ilikuwa haitoshi yeye kutoka kwa Farao atembee jangwani siku 40 kufika kwa yule Yethro kuhani wa Midian. Kwa hiyo hiyo neema sasa ikampa, nisikilize vizuri, hizo ni hatua za neema.
Amen.
Neema ya kwanza ni Musa kutokufa kwenye maji akaokotwa. Haleluya.
Amen.
The grace number 1 ambayo wewe ulishaokoka tayari.
Amen.
Neema ya wokovu. Number 2 ni neema ya kutoka pale kwa Farao alipokimbia, alivyomuua yule mtu, akakimbia kwa Wamidian, kwa Yethro ambaye ni kuhani wa Wamidian. Pale njiani kuelekea ni jangwa tu, jangwa saa 40 days una maji una chochote, anatembea jangwani. Neema iliyokuwa nayo kula anaishi kwa Farao sio neema anayohitaji muda huu. Anahitaji neema yenye nguvu zaidi, another grace.
Amen.
Another deeper grace yenye nguvu zaidi ye kumtembeza kwenye majaribu. Sasa hiyo ni neema ambayo unahitaji wewe kwenye kipindi cha majaribu yako.
Amen.
Watu wengi wana neema ya wokovu, hawana neema ya kutembea kwenye mapito.
Ni kweli.
Ndio maana mapito akija anawaondoa kwa Mungu. Mapito akija anawapa stress, wanasahau hata familia. Yanawapa stress, wanatoka kwenye njia ya Bwana. Leo nataka Mungu aachilie neema. Umeshapata neema ya wokovu.
Amen.
Nataka upate neema ya kushinda majaribu, neema ya kupita kwenye mapito.
Amen. Amen.
Alafu and then upate neema ya kupata mke, ya kupata mke kwa Yethro.
Amen.
Kwa watu ambao you are not worth to marry there. Mungu atakupa neema ya kuoa mtoto wa Yethro kuhani.
Amen.
And then neema ya kukutana Mungu uso kwa uso.
Amen. Amen.
Hiyo neema naitaka.
Amen.
Hiyo neema naitaka.
Amen.
Biashara yako ikutane na Mungu uso kwa uso.
Amen.
Ndoa yako ikutane na Mungu uso kwa uso.
Amen.
Your career, your position, your daughter, your son, your everybody akutane na Mungu uso kwa uso.
Amen. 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 Amen.
Economic status yako ikutane na Mungu uso kwa uso.
Amen. Amen.
Your financial, my God, Mungu aachilie neema ya kukutana mpenyo wako.
Amen. Amen.
May your God be your God.
Amen.
Arika In the name of Jesus, you need this grace, madam.
Amen. Amen. Amen.
Unahitaji neema, mtu wa Mungu.
Amen.
You don't need even efforts every day. Musa alipambana kufuga na kulinda na kuchunga kondoo na mbuzi na mifugo ya Yethro, lakini kuna siku Mungu akamwambia, nilichokuitia Musa sio kuja kuchunga kondoo na mbuzi na mifugo ya Yethro, nimekuja kukutuma urudi kule ambako umetokea. Neema ya kutoka kwa Farao sio neema ya kurudi kwa Farao. There is another grace to come back to Pharaoh.
Amen. Amen.
Kuna neema nyingine ya kurudi kwa Farao.
Amen.
Neema ya kuingia kwa Farao ilikuwepo. Neema ikaja nyingine ya kuishi kwa Farao na kuwa prince wa Farao kwenye nyumba ya Farao, kuwa mtoto wa kifalme.
Ndio.
Neema hiyo ikaongezeka akawa mtoto wa kifalme.
Ndio.
Neema ikaongezeka akaanza kuchukia maisha ya Farao, akaanza kuitwa na neema ya Mungu kwenye wito ambao ameitiwa.
Amen.
Akatoka akapewa neema ya kutembea kwenye majaribu. Alipopita akafika kwa Yethro, akawa mtumishi, akapewa, akapata kazi. Akapata nini?
Kazi.
Akapata kazi. Sikiliza, ngoja nikwambie, wale mabinti saba wa Yethro walioenda kuteka, walienda kupeleka ng'ombe zao, waenda kunywa maji pale, ndio wakatokea wabaya, wakataka kuwanyang'anya maji yao.
Amen. Ndio.
Musa akainuka akapigana. Nataka nikwambie yale mazingira aliyatengeneza Mungu.
Amen.
So Mungu wangu namuomba akutengenezee mazingira ya kukutana watu wa hatima yako.
Amen.
Mungu atengeneze mazingira ya kukutana watu wa destiny yako, ma destiny helpers.
Amen. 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 Amen.
Kariaba sayata.
Amen.
May God help you.
Amen.
Akukutanishe na watu ambao they will take you to your destiny. They will take you to your future.
Amen.
They will take you to your marriage.
Amen.
They will take you to your business.
Amen.
May God locate you.
Amen. Amen.
Those good people. Hao watu wazuri, hao watu wazuri wawe located kwako.
Amen. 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 Amen.
Mungu alijenga mazingira hayo, maadui watokee ili Musa ajulikane.
Amen. Amen. Amen.
Kuna wakati hatuombei maadui wabaya, tunawaombea wawepo ili wakati wanakuwepo we still rise.
Ndio. Amen. Amen.
Tunasonga mbele. We grow in wisdom, we grow in power, we grow in grace, we grow, we grow, we grow, we grow, we grow.
Amen. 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 Amen.
Shout hallelujah. Woo!
Hallelujah.
Come on.
Amen.
Come on, church. We don't need to be weak in the spirit.
Amen.
We need to know our Father. Hallelujah.
Amen.
Wakatokea maadui wanawaambia, leteni maji hapa tuwanyweshe mifugo yetu kwanza. Musa akamwambia, na mimi nikiwepo hapa. Who told you I have the grace of God to fight you? Musa akawalamba makofi wote.
Amen.
Walivyolamba makofi akawasaidia wale mabinti. Alafu walipofika nyumbani wakamwambia, kaka, naomba tufuate kwetu tukamwone baba yetu ni kuhani, twende. Musa akasema sawa, tutakwenda. Akaenda.
Amen.
Huyo hapo Alex anafuata mabinti wa Farao, mabinti wa Yethro, akatembea nao, akaenda nao, akaenda nao, akafika kwa Yethro.
Amen. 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 Amen.
Anambia, nimetoka na nani huyu jamaa? Ametusaidia kule kisimani baba. Yaani tulikuwa kidogo tunyang'anye ng'ombe wetu. Huyu baba anapiga huyu.
Amen.
Kaka anapiga huyu. Tunaomba akae hapa kwetu.
Amen.
Hiyo ni neema nyingine ya kutafutia mazingira mahali pa kuishi.
Amen. Amen. Amen.
Alikuwa hana pa kuishi, neema ikamtafutia mahali pa kuishi.
Ni kweli. Amen. Amen.
Hiyo neema ikusaidie leo.
Amen.
Angekaa wapi? Neema nyingine ya kutafutia pa kuishi ikatokea.
Amen.
Baba, si akae tu hapa kidogo. Akakaa hapa. Halafu baba akamwambia, sasa sikiliza dogo, huwezi kukaa hapa bure, naomba nikupe kazi.
Amen.
Neema ya kazi ikainuka.
Amen.
The grace.
Amen.
Ai, neema ya kazi ikafanya nini?
Ikainuka.
Ikainuka. Akapata kazi. Akaanza kwenda mlimani kwenda kuchunga ng'ombe, mbuzi, kondoo wa Yethro.
Amen.
Kabla hajakutana na Mungu, kaneema kengine. Huyu jamaa alikuwa anakuwa katika neema every day.
Amen. Amen.
Kaneema kakuonekana anaweza kaa husband material.
Amen.
Kale kabinti akaanza kusema, baba, ikikupendeza. Baba, ikikupendeza, huyu kaka huyu ikikupendeza. Baba akasema, ni nini kikuzuie?
Amen.
Wakafunga ndoa.
Amen.
Wakaishi pamoja.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kilichotokea baada ya hapo, listen to me, kilichotokea baada ya hapo.
Ndiyo.
Hallelujah.
Amen.
Musa akaenda siku moja kwenye mlima kwenda kupeleka mifugo.
Ndiyo.
Akaona kichaka kinawaka moto akiteketee.
Mungu anataka kumpeleka level nyingine ya neema.
Amen. Amen.
Akasema nitasogea. Nataka usogee leo. Haleluya.
Amen.
Nitasogea nione mambo haya ya ajabu yanafanyikaje.
Amen. Ndio.
Sogea, sogea kwa imani katika ulimwengu wa roho. Haleluya.
Amen. Amen.
Uone vile neema inafanya mambo ya ajabu.
Amen.
Akasema nitasogea nione maajabu haya. Akaambia Musa, sikiliza, hii neema unayofika kipindi hiki sio neema ya miguu yako na maviatu yako ya Farao. Vua hivyo viatu vya Yesu aliyokupa mheshimiwa. Hapa ni mahali pa nchi iliyo takatifu. Put off your shoes, Moses.
Amen.
Musa akasema, Bwana, viatu tu ndo shida. Akatia viatu vyake chini akaondoka.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Leo lazima hicho kiatu uvue.
Amen.
Kuna level ya grace hautaweza kuifikia na viatu vile vile.
Amen.
Kuna level ya neema huwezi ukaifikia na maisha yale yale ya dhambi.
Amen.
There is another and deeper dimension of grace you will never touch if you will not change. You need to change first. Mbadilisha ule mtu wa ndani, and then you will come as a lion.
Amen. Amen.
You roar.
Amen. Amen.
Rapopo. When you speak, heaven speaks.
Amen.
When you speak, angels are speaking.
Amen.
When you speak, karabasaka.
Amen. Amen.
Hey, unasema, you mountain, who are you, you mountain?
Amen. Mm.
Before the Zerubbabel, my servant. Kaya Masaya.
Amen. Amen.
Unauambia we mlima nani mbele ya mtumishi wangu Zerubbabel?
Amen.
You speak as one who has mandate in the realm.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Leo unaongea kama kishoia. Mimi sijui itakuwaje. I know itakuwaje. Ni wewe hujui itakuwaje. Me I know, in my Jesus we know.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mimi na Yesu tunajua.
Amen.
Kwa nini usijue mwanangu kwamba itakuwaje? Hujui itakuwaje? Na amesema alitupa uwezo. He gave us right to become.
Amen. Mm, mm. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hai. Musa akamwambia vua viatu, akavua viatu. Akafika pale kwenye kile kichaka. Akasikia Moses, Moses, Moses. Nimelikumbuka agano langu nililofanya na baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Nimesikia kilio chao cha watu wangu kule Misri, nikakumbuka agano. Sasa leo Mungu amesikia kilio chake, amelikumbuka agano la damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Namuomba Mungu asikumbuke agano la Ibrahimu, asikumbuke agano la Isaka, asikumbuke agano la Daudi, asikumbuke agano la Yakobo, akumbuke agano la Yesu msalabani.
Ndio. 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 Amen. Amen.
Ibrahimu hakuambia imekwisha.
Ndio.
Yakobo hakuambia imekwisha.
Ndio.
Yesu msalabani akasema imekwisha.
Amen. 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 Amen.
Imefanya nini?
Imekwisha.
Yaani haishi kama
Haijaisha.
leo ndo leo.
Amen.
Umekuja hapa kwa bahati mbaya, but is God, is divine. Inaitwaje? Ni nini? Ni mpango wa kimungu wewe kuwa hapa leo.
Amen. Amen.
Wewe unaweza kufika kwa sababu ulikuwa na nauli ya kuja hapa. No, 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 no. Wako wengi wana fedha nyingi hawajaja hapa leo.
Ni kweli.
Only grace.
Amen.
Grace.
Amen.
Grace. Hivi unajua somo la neema ni tamu sana.
Amen. Mm.
Even myself kuna vitu napata hapa.
Amen.
Akarudi. Nataka nikwambie neema hii ya raundi hii, ukirudi ulikokuwa umetoka nyumbani, watakuona watu tofauti. Moses anatoka mlimani, anashuka.
Amen.
Watu wakamwambia, Biblia inasema alikuwa mpole kuliko wanadamu wote chini ya jua.
Mm.
Ukishakutana na baraka za Mungu, hata vurugu zinapungua.
Ni kweli.
Hivyo unajua kuna vurugu unaanza kwa sababu ni maisha tu yamekuwa magumu.
Mm.
Kuna maneno unajua, kaka Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna hizo kwa sababu ya changamoto unazozipitia.
Ni kweli.
Kuna mtu tu amekusalimia, mama shikamoo. Ongea kwa sauti wewe. Si kwamba hujasikia. Ni nini mama unataka tupigishane kelele? Si umesikia salamu yangu? Mitoto ya siku hizi ya hovyo sana. Mtoto sio wa hovyo. Mama, kuna stress unayo.
Ni kweli.
Bwana akupe upole kwa kukuonekanikia.
Amen. Amen.
Atakaposhuka leo kuna upole utaumbika ndani yako.
Amen.
Kuna vitu vitatendeka ndani yako.
Amen.
Mimi nataka nikwambie, kutafika nyumbani utashangaa. Kuna vurugu ulikuwa unazipitiaga utashangaa. Hivi mbona kama sio kwamba changamoto imeondoka, lakini kuna utulivu umepata ndani ya moyo.
Amen. Amen. Amen.
Unajua changamoto ya sisi wanadamu is the way we face challenges.
Ndio.
Yaani tuna face changamoto kichangamoto. Ukiface changamoto, iface kama changamoto ni ndogo kuliko wewe.
Ndio. Amen.
Yaani hata kama ni kubwa kiasi gani, face it boldly.
Ndio. Yes.
Hatujapewa roho ya hofu. Mwambie jirani yako, jirani, neighbor, hujapewa roho ya hofu.
Jirani, neighbor, hujapewa roho ya hofu.
Unayo roho ya Mungu ndani yako.
Unayo roho ya Mungu ndani yako.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Neema ile ya kuonekanikiwa kwa Musa, Musa akafanywa kuwa mtu ambaye anaweza kusimama mbele ya Farao.
Amen.
Kwa hiyo neema ya mwanzo ilikuwa ina uwezo wa kumsimamisha Musa mbele ya Farao kama mpinzani. Neema ya this time around ya kukutana na Mungu uso kwa uso. Kuna neema ya kuwekewa mkono, neema ya kutamkiwa, alafu kuna ile self na personal encounter with Jehovah.
Amen. Amen.
Sasa leo sitaki uwekee mkono ndio useme nimekutana na Bwana. Nataka leo ukiwa unaomba useme nimemuona Bwana.
Amen.
Uanze kuimba nimeona, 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 nimemwona.
Nimeona, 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 nimemwona Mungu.
Ka! Uanze kuimba maombi wimbo huo.
Amen.
Useme nimemuona Bwana. Si kwa sababu umeombewa, si kwa sababu umepewa chochote, ni kwa sababu hata kama machangamoto bado yapo, lakini umuone Mungu kwanza.
Amen. Amen.
Ukimuona Mungu kabla ya kuona changamoto imeshaisha.
Ni kweli.
Ukiona changamoto kabla hujamuona Mungu imeshaisha. Kwa hiyo utachagua uishe ama iishe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Umuone Mungu kwanza changamoto iishe, ama uione changamoto wewe uishe. Chagua leo utakayeamua kumuona.
Amen. Amen.
Lakini mimi nimeamua kumuona Bwana.
Amen.
Nimeamua kumtegemea Bwana.
Amen.
Nimeamua kumfuata Yesu. I will follow him closely.
Amen.
I will follow him closely.
Amen. Amen.
Anapokwenda nitakwenda.
Amen.
Anapokaa nitakaa.
Amen.
Anaposimama nitasimama.
Amen.
As long as ni Yesu sitakuwa na mashaka.
Amen.
Hey. Labda hii habari ya Musa unaijua sana. Ngoja nikupe habari nyingine ya Musa. Musa ni my brother, spiritual brother wangu mimi. Nampenda sana Moses kwenye Biblia. Kuna kipindi Musa kwenye ile Kutoka nafikiri 33 kuanzia mstari wa 3 afu angalia ule 17. Anasema hivi Musa, kale ka wimbo kanasemaje? Kuna siku tulikuwa tuna challengeana kidogo.
Usimtume mtu
Usimtume mtu wala malaika tanielewa.
wala malaika hatonielewa, uje mwenyewe wewe pekee.
Twende. Mwenyewe wewe mwenyewe. Yes.
Yesu, Yesu,
Hebu anza tena kwanza. Kasemaje?
kwenye hili usimtume wala maana hatanielewa, uje mwenyewe wewe pekee.
Usimtume aposto wala Yohana hatanielewa. Usiye na mtu wewe. Yes.
Yesu, Yesu.
I have come to realize that man was right. Nimekuja and I declare it in this altar. Yule mtu aliyeimba alikuwa sahihi.
Amen, amen.
Once nilikuwa sijamuelewa na sikuelewa wimbo. Niliona kama anataka kukufuru. Anataka kuona malaika hawana nafasi. Wana nafasi lakini hawezi kuwa kwenye nafasi ya Mungu.
Amen, amen.
Wana nafasi wanadamu lakini hawezi kuwa kama Mungu akija mwenyewe.
Amen, amen.
Rais anaweza kumtuma makamu wa rais hapa lakini haitakuwa kama rais amekuja.
Ni kweli.
Rais anaweza kumtuma waziri mkuu but it will never be kama yeye angekuwepo hapa. Kuna vitu anaweza akafanyia maamuzi hapa hapa.
Amen.
Waziri atakwambia ngoja tupeleke taarifa, ataleta majibu. Malaika atakwambia nimekusikia, I will go to tell God. But when God is here himself, anasema hapo hapo, anatoa solution hapo hapo.
Amen. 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 Amen.
Nilipokuja kutafakari nikagundua, ndipo Musa akamwambia Mwenyezi Mungu, akamwambia Bwana, anza safari uondoke hapa, wewe na watu hao uliowatoa nchini Misri, mwende katika nchi niliyomwapia Abraham. Mungu alimsaidia Musa akampa neema mpaka akaenda kwa Farao. Mapigo 10 yale tukayaona. Mwisho wa siku Farao akawachia wana wa Israeli wakaanza kutembea. Haleluya.
Amen.
Kuelekea kwenye nchi ya ahadi.
Amen.
Kilichokuja kutokea ndio hiyo kwenye Zaburi, I mean kwenye Kutoka 33:1. Mungu anamwambia sasa, wewe ondoka Musa na watu hawa uliowatoa Misri, and then wakwee kutoka nchi ya Misri waende nchi hiyo niliyomwapia Abrahamu na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii. Next verse 2. Anasema hivi, nami nitamtuma malaika. Nasikia hapo?
Amen.
Nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza. Haimaanishi malaika akiwepo Wahiti hawatapigwa, Waperezi hawatapigwa, Waamori hawatapigwa, Wahivi hawatapigwa, Wayebusi hawatapigwa, watapigwa, lakini mimi sitakuwepo.
Nenda mbele. Hii ilikuwa inatosha kabisa kumwaminisha Musa kwamba bado wana ushindi, malaika akiwepo.
Amen.
Wafikie nchi imiminikayo maziwa na asali. Kumbe hata malaika angeenda bado angefika kwenye nchi ya asali. The grace of angels, not the grace of Jesus.
Amen.
Malaika uwepo wao sio uwepo wa Yesu. I'm telling you, they wanatokea kwenye glory, kwenye ile Shekinah glory, kwenye utukufu wa Mungu.
Ndio.
Wanatokea kwenye chemba ya Mungu, Mount Zion, where God dwells. Wanatoka kwenye mlima Sayuni ambako Mungu anakaa, lakini bado hawana ule uungu moja kwa moja.
Amen.
Bado wataitwa malaika.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia hivi, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Kumbe Mungu hatembei na mtu asiyeelewa.
Ni kweli.
Shingo ngumu manake ni mtu asiyeelewa, asiyetaka kubadilika.
Mm.
Weka ushingo ugumu wako pembeni.
Amen.
Focus.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi sitakwenda kati yenu kwa sababu nyinyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia.
Ndio.
Nenda mstari wa 4. Watu waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza, wala hakuna mtu aliyevaa mapambo yao. Wakaacha kabisa. Verse 5. Anasema Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu, kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi vaeni mapambo yenu ili nipate kujua nitakalowatenda.
Amen.
Nenda mstari unaofuata hapo. Basi wana wa Israeli wakavua mapambo yao tangu mlima Horebu hata mbele. Nenda haraka kidogo. Basi desturi ya Musa ilikuwa kuitoa hema. Naenda mbele zaidi ya hapo. Watu wote wakaiona nguzo ya wingu, bado Mungu yuko na wao. Naenda mbele. Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso. Hapo sasa, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Hii grace ni nyingine.
Amen.
Face to face.
Mm.
Sijui mimi Mungu alisemaje uso kwa uso. Sijui. Ideo unavyonisikia hapa. Musa, hii neema ya Musa aliyokuwa nayo. Watu wana, Mungu nipe neema ya Daudi, nipe neema ya Esther, nipe neema ya Mordekai. Hatuhitaji hizo leo. Neema Mungu aliyokuwa nayo kwa Musa. Hii neema Moses aliyokuwa nayo.
Amen. Amen.
Katika watu walikuwa grace to grace ni Moses.
Amen.
Moses, watu wengi hawafuatilii habari vizuri, but the grace of God upon Moses was something else. Very dangerous, hatari kubwa.
Mm.
Akasema naye uso kwa uso kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Maneno haya ni mageni?
Hapana.
Kisha akageuka akarejea hata kambini, bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani. Kai, Yoshua alikuwa na akili. Usishangae Yoshua ndo alipewa nafasi ya kuendeleza na wana wa Israeli, kwa sababu mahali Musa yuko anajua mahali hapo Mungu yuko, naye anajibanza hapo, hakutoka.
Amen.
Akaendelea kukamandia ile neema, lile wingu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
10 na ngapi hiyo? Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami, lakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zako. Musa anamkumbuka Musa, anamkumbuka Mungu, anamkumbusha Mungu, anamwambia Mungu, ulisema nimepata neema mbele yako. Kama nimepata neema, mbona unataka niendoke na malaika? Kama Mungu mimi na nafasi hiyo mbele yako, mbona unanitumia malaika? Mbona usije mwenyewe? Nenda hapo tuone. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, ikiwa nimepata neema. So kumbe kuna vitu ukipata neema unaweza ukawa navyo, na ukikosa neema huwezi kuwa navyo.
Ni kweli.
Miongoni mwa hivyo vitu ni uwepo wa Mungu.
Mm.
Grace attracts the God's presence.
Amen.
Ndio maana kuna watu wanaishi mahali uwepo wa Mungu ni mwingi, si kwa sababu they know how to pray. Kuna watu walitamka neema maishani mwao. Na nitakapoenda kuminister leo, kuachilia baraka na neema Mungu maishani mwako, kuna mahali utafika bidii yako haitakutambulisha.
Amen. Amen. Ni kweli.
Grace, neema itakutambulisha.
Amen.
Neema itawaambia watu huyu ah.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey. Anamwambia Mungu, kama nimepata neema mbele zako, nionyeshe njia zako nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Neema, nipate neema, neema, neema. Kwa nini Musa anazungumza sana neema? Anajua nguvu ya neema.
Amen.
Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Umwambie Mungu, ikiwa nimepata neema mbele zako leo, ukiwa umepiga magoti namna hii, ikiwa Mungu nimepata neema mbele zako, naomba nizijue njia zako, familia yangu wakakujue, nyumba yangu ikapate neema, ukanikumbuke leo kwenye eneo la uchumi na fedha. Na kuambia maombi hayo yataenda bure.
Amen.
Leo hatuna yale maombi piga piga. Leo tuna maombi ya mtu mmoja kulala chini kung'ang'ania neema ya Mungu. Mwambie Mungu, neema yako ndo kitu nataka.
Amen.
Your grace is the only thing I need, God.
Amen.
I don't need even money now.
Amen.
I need grace for money.
Amen.
Usiombe fedha, omba neema ya kuishi kwenye fedha. Usiombe utajiri, pray for grace kwa ajili ya utajiri.
Amen.
Neema ya utajiri ikija haiji na fedha peke yake, inakuja na watu, inakuja na mazingira sahihi, inakuja na season, everything comes with grace.
Ni kweli. Amen. Amen. Amen.
Lakini ukisema Mungu naomba fedha, anaweza akakupa milioni na baada ya miezi mitatu ukaomba tena fedha.
Amen.
But when the grace of man come, neema ya fedha ikija haitakuja tu seasonally, itakuja for life.
Amen. Amen.
Hallelujah. So change how you pray today.
Amen.
Badilisha namna unaomba leo.
Amen.
Omba kama mtu anaelewa nguvu ya neema. Omba kama mtu anaelewa.
Amen.
Mwambie Mungu, mwanangu namleta mikononi mwako. Wakati mwingine ni mama huko hapa, mshike mwanao namna hiyo. Katika ulimwengu wa roho, mwambie God, this is your divine. This is your son. This is your daughter, God. Nimemleta mbele zako Father, what I need only today is grace for my daughter. Neema kwenye elimu yake, neema kwenye maisha yake, neema kwenye ukuaji wake, neema kwenye kila kitu chake. God, release your grace upon my daughters. Release your grace upon your church. Nataka uombe maombi hayo leo. Kuna maombi umekuwa ukiomba hujawahi ona matokeo. Hebu badilisha leo angalau uweze kuona matokeo. I'm telling you, kuna neema mabadiliko mahali hapa. Mungu, achilia neema mabadiliko.
Amen. Amen.
Achilia neema ya kuishi kama utakavyo. Achilia neema ya kukupendeza wewe. Achilia neema Mungu ya kupandishwa cheo. Kuna watu cheo imekuwa ni kama wimbo kwao. Kuna watu wanaenda kuwa seniors hapa.
Amen.
Kuna watu wanaenda kuwa seniors hapa.
Amen.
Nataka nikwambie, if you want to be senior in your career, mwambie Mungu, I need grace ya kuwa senior.
Amen. Amen.
Hautakuwa senior tena watu, hutambegi mtu akufanye kuwa senior. Hutaandika barua, they will do it for you.
Amen.
Yaani wao wenyewe watasukumwa kukufanya senior. Kai!
Amen. Amen.
Kuna watu wanaomba baba nipandishe kuwa manager. Hautaomba tena. Ukishaomba neema ya kuwa manager, neema itaenda kukusemea.
Amen.
Utafanya neema itafungua mdomo kwa ajili yako.
Amen.
Kwa hiyo, okay, labda niseme neema ikija na kufunga mdomo inaongea yenyewe.
Amen.
Haujanielewa. Ukinielewa ungepiga makofi mengi sana. Nasema hivi, neema ya Mungu ikija ndani yako inakufunga mdomo, inazuia nguvu zako, inazuia uzoefu wako, inazuia uwajibikaji wako, inaingia kazini yenyewe.
Ndio. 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 Amen. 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 Amen.
So today grace will fight for you.
Amen.
Hautaongea sana ila utapata majibu mengi.
Ndio. Amen.
Nilishawaambia na naomba niseme tena.
Ndio.
Ukiona mtu anaomba sana wakati mwingine hana imani.
Ni kweli.
Nisameheni kwa waombaji. Prayer warriors, mnisamehe. Ukiona mtu anaomba, Baba, Yesu nisaidie, toka. Wakati mwingine si kwamba unamwamini sana Mungu. Wakati mwingine una hofu sana.
Ni kweli.
So people are praying not because they believe God. Are praying because they have fear. Wasije wakafa. Mungu nisaidie nisije nikafa. Watu wanaomjua Mungu hawaombi maombi hayo. Wao wanasema tu mimi nife, mimi sitakufa, nitaishi kwa jina la Yesu. Imeisha hiyo.
Amen. Amen.
Lakini mtu ameamua kuwa kanisani toka asubuhi mpaka jioni, kitu kibaya? Hapana, lakini nategemeana. Na mimi nataka nikwambie, ukitaka kuwa uweponi mwa Mungu muda mrefu, usio uweponi mwa Mungu muda mrefu ukiwa unahitaji Mungu akusaidie mahitaji yako. Naomba nirudie, itakusaidia.
Amen. Mm.
Usikae umekuja kanisani hapa asubuhi mpaka jioni, unamlilia tu Mungu, nisaidie biashara yangu, nisaidie nyumba yangu, nisaidie kazi yangu, afya yangu Baba, nisaidie, nisaidie mpaka jioni, utakuwa umekosea sana. Ukija hapa, tafuta sana kumjua Mungu. Tafuta sana kuogelea katika uwepo wake.
Amen.
Tafuta sana kuwa karibu na yeye.
Amen.
Zungumza na yeye. Talk to him as a son to his father, as a daughter to his father.
Amen. Amen. Amen.
Talk to him, father to son, son to daughter, daughter to father. Hallelujah. Hivyo ndo uongee na baba, mwambie baba yangu nakupenda.
Amen.
I love you Jesus. You are God. Zaidi yako hakuna mwingine. Wewe ni baba peke yako. Asante kwa kuniokoa. Asante kwa uhai. Asante kwa afya. Pokea utukufu hata kwa mapito unayopitia, bado wewe ni Mungu. I trust you God. I put my trust on you. You are my father, you are my everything. Uko hapa muda wote unazungumza. I'm telling you, ukitoka hapa una ushindi kuliko yule anayeomba sana mahitaji yake.
Mm.
Mungu hahitaji sana asikie mahitaji yako kwa sababu ni responsibility yake kufanya kwako. Anachotaka wewe ni uhusiano wako na yeye.
Amen. Amen.
Na hicho ndicho ambacho neema itaenda kufanya leo.
Amen.
Inarejesha uhusiano wako kwa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Inarejesha ushirika wako kwa Baba. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hello.
Hello.
Are you ready?
Yes.
Kuomba.
Amen.
Nafikiri tumefika wakati wa kwenda kuomba. Tuangalie hapo alafu tuende tukamwombe Mungu. Akasema uso wako utakwenda pamoja nawe, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha.
Amen.
Neema ya Mungu ikamwondoa malaika, akaja Yesu mwenyewe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Come on Jesus, thank you God. Kwa hiyo leo nataka Mungu atupe neema ya kumaliza tulichoanza. Grace, neema ya kuanza, neema ya kuendelea, neema ya kukaa huko kwa uvumilivu, neema ya kuovercome, neema ya kumaliza. Hallelujah.
Amen.
Kuna kitu toga neema ya wakati. Neema ya wakati. Neema ya wakati ni pale ambapo Mungu anakupa neema ambayo haikuwepo wakati uliopita ama msimu uliopita. Msimu wa mwaka jana kuna neema uliokuwa nao, kuna kitu ulikuwa unafanya vinaenda vizuri. Sasa unajua watu wengi ni kwamba kuna mtu mmoja akashuhudia akasema, nilipofika kwenye hii madhabahu Mungu alinipa kazi kubwa sana, nikafanya kazi yangu ya kwanza kwa mikono yangu mwenyewe, nikaajiriwa, nikafanya kitu fulani. Haimaanishi msimu mwingine utapata tena kama hautaomba neema ya kuendelea kwenye ile level.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo utashangaa ulipata kazi moja tu ya hela nyingi mpaka leo hujaipata tena.
Kweli.
Neema ya msimu ule na vita ya msimu huu ni tofauti, inahitaji neema nyingine.
Amen. Amen.
Umeelewa ninachosema?
Amen.
Kwa hiyo unakuta mtu msimu ule alifanikiwa sana, lakini msimu huu amekuwa magumu kwa sababu kuna neema ya msimu huu. Naomba sasa kila mmoja akamwambie Mungu, neema ya mwaka huu, Mungu nipe neema mwaka huu nifanikiwe.
Amen.
In this year 2026, let it be my year.
Amen.
Ukawe mwaka wangu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Huenda 2025 kuna neema ulikuwa nayo ikakusaidia vitu vingi, ikakupa ajira, ikakupa kazi, ikakupa fursa.
Ndiyo.
Hiyo neema usifikirie ndio itakusaidia kuishi kwenye kile kitu. Unahitaji neema nyingine ya kuendelea.
Amen.
Grace to survive.
Amen.
Grace to continue.
Amen.
Grace to overcome.
Amen.
Grace to finish.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ndio maana nimewambia Farao alikuwa na neema ya kwanza, ile majira yale ya kuingia kwa Farao, na kulikuwa na majira ya kutoka kwa Farao, kulikuwa na majira ya kurudi kwa Farao, na kulikuwa na majira ya kutoka kwa Farao na watoto wa Israeli, wana wa Israeli kuelekea kwenye nchi ya ahadi.
Ni kweli.
Neema zote hapa ni tofauti tofauti. Angeenda kwa Farao na neema ile ile ambayo aliingia nayo, angepigwa, angekufa.
Ni kweli.
Ndio maana hata Daudi alitengeneza neema ya Mungu ilikuja kule jangwani, kule porini, akaua simba na dubu. Ile neema ilikuwa inamwandaa kupigana na msimu Goliathi atakuja. Kwa hiyo angelikuwa hajapitia kwenye hii season ya neema hii, Goliathi akaja, Daudi angefyata mkia kama kaka zake na wale wengine waliofuata mkia.
Ni kweli.
So there is grace for you to be bold in the realm of the spirit.